Na unaendelea kutazama taarifa za Mbiu Wikendi. Karibu tuendelee mtazamaji. Shughuli ya kutoa chanjo ikiendelea duniani kote ili kuzuia maafa na makali ya ugonjwa wa korona, wengi wamesalia kuwa na maswali chungu nzima iwapo chanjo waliyopokea inafanya kazi au la. Na kwa vile baada ya kupokea chanjo mwili hulazimika kutengeneza kinga dhidi ya maambukizi, wengi hudhani kwamba kufanya vipimo vya viwango vya kinga mwilini almaarufu kama antibody test kwa kimombo husaidia kubaini iwapo chanjo imefanya kazi au haijafanya kazi. Hata hivyo, wataalam wa virusi wanasema kwamba vipimo hivyo havifai. Gloria Milimu anatueleza kwa nini.
Je, umewahi jiuliza ni nini hufanyika mwilini baada ya kupokea chanjo? Wataalamu wa masuala ya afya wanasema kwamba chanjo huchochea mwili kujenga kinga dhidi ya maambukizi ijulikanayo kwa kimombo kama antibodies.
When you get vaccinated with the current COVID-19 vaccines, the main protection that these vaccines induce in your body are what we call antibodies. And these antibodies are what protect you from getting subsequent infection with COVID-19 virus, or even if you get infected, then they help you to reduce the chances of you developing serious disease.
Japo kuwa chanjo hizo hufanya uchochezi huu, wataalamu wa masuala ya virusi wanaonya kwamba vipimo vya kubaini viwango vya kinga mwilini baada ya kupokea chanjo haviwezi tumika kubaini iwapo chanjo imefanya kazi au la. Kama anavyoelezea mtaalamu wa virusi Daktari Julius Oyugi.
When you get vaccinated, it takes up to between 10 to 14 days for you to start developing antibodies from the vaccine. Meaning that if you go for testing 1 day, 2 days, or even 9 days after vaccination, you may test antibody negative and you may get the false feeling that you are not protected. The current antibody tests that are being used, they measure different parts of COVID-19 virus. And some of them may not be measuring the part which is used in the vaccine to produce antibody that protects the people who have been vaccinated.
Daktari Oyugi anaelezea kwamba mwili una mbinu tofauti ya kupigana na maambukizi na haitumii kinga aina ya antibodies pekee.
The other arm of protection are the cells in your blood. They also play a role in fighting and killing the invading pathogens.
Hivyo basi, wanashauri kwamba chanjo itakusaidia pakubwa kuzuia makali ya ugonjwa wa korona na hata kifo kutokana na ugonjwa huo. Hadi kufikia sasa takriban watu 2,726,932 wameshapokea chanjo nchini, huku watu wengine 788 wakithibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Gloria Milimu, KTN News.
Naam, na misururu ya mauaji na utekaji nyara inayohusishwa na mgogoro wa ardhi ya Kihumwere iliyoko kaunti ya Murang'a imekuwa ikitokea kwa namna ya kutisha. Kitendawili cha mauaji ya wakurugenzi 7 wakuu wa kampuni ya kununua mashamba ya Kihumwere na wengine 5 kutoweka katika hali ya kutatanisha katika kile kilichotajwa kuwa mzozo wa ardhi hakijateguliwa hadi sasa. Mwanahabari wetu Israi Rahman Abdullahi ametuandalia makala maalum Kiwewe cha Kihumwere katika makala ya Hadubini kuanzia saa 1 leo usiku, lakini pata kionjo chenyewe kwanza.
Ni shida gani iliingia katika kiyo mwili tumebaki tukiwa hatuna mabwana?
Kuna shida kubwa sana katika Kihumwere.
Ni wengi kiwa wamekufa kwa kupigwa risasi, wengine wamekufa kwa kupotea.
Babangu aliuawa kwa sababu ya kupinga kuuzwa kwa shamba la Kihumwere.
Na Paulo alikufa juu ya nini? Juu ya Kihumwere.
Si hapo itakuwa ni ile mapanga.
Tumekuta wale watu wamepewa shamba, sio wale tulifanya ground truthing.
Justice ya Kihumwere lazima itapatikana.
Eneo la Kihumwere katika kaunti ya Murang'a ni eneo lenye mashamba ya dhamani kutokana na ukuruba wake na jiji la Nairobi na mji wa Thika. Hata hivyo, ni eneo lenye historia ya giza la usaliti, utekaji nyara na mauaji wa wakurugenzi wakuu wa kampuni ya kununua mashamba ya Kihumwere kuanzia mwaka wa 2000.
Rais Kenyatta alifutilia mbali kampuni hiyo ya kununua mashamba na kuamuru ugavi wa ardhi kwa wanahisa 3411.
Wale ambao wamefanya maovu mpaka kuchukua maisha ya watu wasifikirie watalala salama, kwa sababu bado tutaendelea kuwatafuta.
Naam, bila shaka mtazamaji, usikose uhondo kamili kwenye taarifa zetu za KTN leo wikendi kuanzia mwendo wa saa 1:30 jioni ya leo. Na katika kukabiliana na mgogoro wa ukosefu wa ajira nchini Tanzania, msichana mmoja kwa jina Mhelepu Shilingi ameamua kutumia kipaji chake cha uchoraji wa picha za uhalisia kwa kutumia penseli kujipatia kipato kinachokidhi mahitaji yake muhimu ya sasa na ya baadaye. Msichana huyo wa miaka 24 hutumia mitandao ya kijamii, maeneo ya wazi na mgahawa kuwavutia wateja wake. Rajab Hassan amekutana na msichana huyo na ifuatayo ni taarifa yake.
Katikati ya jiji la Dar es Salaam utamuona msanii huyu wa picha za uhalisia akichora nyuso za watu zenye muonekano wa pekee. Anatumia penseli na karatasi ngumu. Anaitwa Mhelepu Shilingi, afisa wa hifadhi za jamii kitaaluma ambaye amethubutu kutumia talanta yake kujenga kesho yake.
Kwanza kabisa kwangu mimi uchoraji ni mazoezi pia ya akili, kwa sababu inaniongezea ule umakini wa kuona kitu halisia kwenye karatasi. Kwa hiyo pia sanaa pia kwangu mimi ni aina nyingine ya kuweza kunizuia kujiingiza kwenye tabia hatarishi. Inanipa muda zaidi wa kujijenga mwenyewe, kuweza kujenga soko langu, pia kunifanya niwe na mtazamo chanya kupitia maisha.
Mhelepu anakiri changamoto ya ajira inawatesa vijana wenzake, lakini kwake ajira si tatizo tena, ingawa haijawa rahisi sana kwake kuvuka kihunzi cha mfumo dume unaotawala jamii anayoishi.
Ukiwa kama ni msichana alafu ni mchoraji kwa hapa nchini Tanzania sio jambo rahisi, kwa sababu watu wana mitazamo tofauti kuhusiana na masuala ya jinsia. Wengi wanafikiri hizi ni kazi za kufanya wanaume peke yao, lakini wengine pia wanaona ni kitu kizuri wanawake pia kujaribu kufanya hizi kazi ambazo mwanzoni zilikuwa zinafanywa na wanaume peke yao.
Studio yake ameiweka nje ya mgahawa huu mkubwa jijini hapa, na kazi zake zinapamba kuta za mgahawa huu. Mmiliki wa mgahawa anabainisha kuwa amemkaribisha Mhelepu ili kumsaidia kuwafikia wateja wengi zaidi.
Na hii sehemu nimeona ni sehemu ambayo ni city center, ni sehemu ambayo anaweza akapata fursa, na nashukuru Mungu amepata hiyo fursa, na mimi naona kama nimewajibika nafasi yangu kumpa hiyo nafasi.
Kazi za sanaa za Mhelepu huuzwa kuanzia dola za Kimarekani 34 hadi dola 345, na wateja wake huwapata hapa na kupitia mtandao wa Instagram. Lakini ndoto yake kubwa ni kusaidia wanawake na wasichana wengine wengi wenye kipaji kama chake.
Pia nina ndoto ya kuja kufungua studio kubwa baadaye, ambapo nitakuwa nawasaidia vijana wengine kuweza kutimiza ndoto zao kwenye mambo ya sanaa na kuweza kutumia sanaa yao kama njia ya kujipatia kipato, hasa hasa kwa wasichana wenzangu.
Jamii ya Watanzania hujihisi fahari nyuso zao kuchorwa kwa ustadi. Mhelepu anasema huu ni mwanzo tu, ataendelea kuboresha sanaa yake. Anapanga kuanza kutumia rangi na vifaa vingine vya digitali vitakavyompa matokeo bora. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, ishara tosha kwamba mgagana upo hali wali mkavu. Bila shaka tutamatisha taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Mengi zaidi utayapata mwendo wa saa 1 nilivyokuahidi mtazamaji. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva na kutakia alasiri njema. Kwaheri.